MSN Sports, MSN Frequency, tunaenda kuzungumza michezo. Leo tuko na Yahya Mohamed Mkazuzu, moja kati ya manguli kwenye sekta ya mchezo wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla wake, ambaye pia ni mratibu mkubwa wa michuano ya Ndondo Cup nchini Tanzania. Yahya Mohamed, mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu sana Dodoma.
Asante sana. Dodoma kwema.
Habari kubwa ni mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho kwenye michezo ya kimataifa kwa upande wa Afrika. Lakini kesho tuko na mchezo wa klabu bingwa Young Africa dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambazo zote hizi zimekutana kwenye kundi A la michuano ya klabu bingwa. Kwako wewe, mtazamo uko vipi kuhusu Young Africa kwenye mchezo wao wa kesho?
Kwenye mchezo wa kesho ni mchezo ambao kwangu mimi naona ni mchezo ambao una mzani karibu sawa, kwa maana ya Yanga na Al Hilal. Yanga imekuwa na mwendelezo bora, lakini Al Hilal pia ni timu ambayo yenyewe ipo imeshajiweka katika daraja fulani, lakini uwepo wa kocha Ibenge tena kwa muda mrefu katika kikosi hicho, naamini kuna kitu ambacho wanaweza wakakipata kwenye mchezo wa kesho. Yanga wanaingia kwenye tahadhari, tunafahamu msimu wa mwaka juzi Yanga walikwama kupitia kwa Al Hilal, sare nyumbani goli 1-1, wanaenda wanafungwa 1-0 wanatoka. Kwa hiyo itakuwa naamini ni mechi nzuri na ni mechi ambayo inakuja nyakati ambazo Yanga tayari imeshashtuliwa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini Yanga ukiipima yenyewe kwa yenyewe imeshuka kiwango. Mimi naamini hivyo, na hata wakati tunaanza kusema hivyo watu wengi walikuwa wanakuja na fakti kwamba mnasema mbona Yanga haijafungwa, mbona haijafanyaje, lakini baada ya mechi mbili zilizopita za ligi naamini watu wengi wakaona ni sahihi, na bado hilo likathibitishwa baada ya kumuondoa kocha. Inawezekana kuna sababu nyingi, lakini fakti ya msingi ni namna gani timu inacheza, namna gani wanacheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga wamedrop, na kudrop kwa timu mara nyingi watu wengi wanaweza wakafikiri labda kwa sababu ina wachezaji aina fulani, lakini mimi naamini mafanikio huwa yana tabia ya kukinai. Yaani ukifanikiwa sana kuna wakati unaona ni kawaida. Ndicho ambacho nakiona ambacho kinatokea kwa Yanga. Lakini naamini mechi na Al Hilal watakuja kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wametoka kukumbushwa kwamba nyewe mnasema bora, lakini kuna namna ambavyo hamko sawa katika kikosi chenu. Kwa hiyo naamini ni mechi ngumu, mechi ambayo bado mimi naiweka katika nafasi ya 50-50.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Young Africa yanaweza katoa picha gani kwa upande wa Young Africa dhidi ya Al Hilal?
Kocha Ibenge leo anasema kwamba wao imewapa wakati mgumu kwa sababu ni kocha mpya, hawajui atakuja na mbinu gani. Lakini Said wa Yanga, kocha mpya, ndo mara ya kwanza anacheza michuano ya klabu bingwa, hajawahi. Kwa hiyo kwake pia kama michuano ni kitu kigeni, anakutana na Ibenge ambaye ni mzoefu. Unaweza ukawa na wachezaji bora, lakini unaenda na game plan gani, hicho ni kitu kingine. Mfano tu tumeona jana Manchester United na kocha wake Amorim kaenda akakuta wachezaji, lakini the way ambavyo alikwenda, the way alivyopanga, the mfumo ambavyo alikwenda nao, mimi binafsi niliona kama ulimwangusha kwa namna alivyocheza tofauti na ambavyo Van Gaal alikuwa nani Ten Hag alikuwa anacheza, lakini hata alivyobaki na timu Van Nistelrooy. Kwa hiyo kesho sote tunasubiri kuona kocha huyu mpya wa Yanga atakuja na nini, atakuja na mifumo gani, namna ambavyo tumeona timu imekucheza ataendelea na tabia ile au yeye atakuja tofauti. Sasa namna ambavyo atakuja inaweza ikawapa faida Yanga au inaweza ikaenda kuwakwamisha Yanga.
Itakuwa nzuri ipi, akiendelea na kile ambacho kwa kimeachwa na Miguel Gamondi au akaja na falsafa zake ndani ya huu muda mfupi ambao ikaweza kuhudumu kwenye kikosi cha Young Africa?
Kwa muda mfupi nafikiri lazima apate aendelee na kile ambacho tayari kilishatengenezwa na mwenzake, wakati yeye anachoingiza tofauti, kwa sababu hata kwenye press conference amekiri kwamba kwa siku takribani 6 ambazo amekaa na timu hazitoshi mwalimu yoyote kuandaa timu. Kwa hiyo automatic lazima ataanzia pale mwenzake ambapo ameanza, ikiwemo kwenye lineup, hata na aina ya uchezaji, kwa sababu bahati mbaya soka la kisasa sasa hivi anaondoka kocha mkuu, anaondoka na msaidizi.
Kwa hiyo ukija mpya pale lazima kuona alikuwa timu inachezaje, inafanyaje. Kwa hiyo lazima bado atatembelea nyota ya Gamondi katika kuwakabili Al Hilal zaidi, akitegemea maamuzi ya wachezaji mmoja mmoja.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo Young Africa inaweza ikapata matokeo mazuri kwa faida ya mtaji wa wachezaji ambao wako nao, si mbinu za mwalimu.
Hasa ndicho ambacho nachokiona. Mbinu za mwalimu zina nafasi yake, kwa sababu unajua mchezo ni game plan. Kwa sababu bahati nzuri sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, teknolojia inawasaidia makocha. Yaani pamoja na kwamba yeye anasema siku 6 hazimtoshi mwalimu kuandaa timu na wachezaji wakaadapt kile ambacho anawapa, lakini siku 6 zinaweza zikamtosha mwalimu kuwaangalia Al Hilal wanachezaje, strengths yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi, umeshaelewa, na yeye kuja kwa kuweza kuwadhibiti katika ubora wao na kutumia mapungufu yao ili kupata matokeo. Teknolojia inaweza ikamsaidia hivyo. Kwa hiyo yeye anaweza kuja na game plan kwamba sisi tunaenda huu mchezo ili tushinde inabidi tumiliki sana. Wanavyocheza Al Ahly labda tu sisi muda mwingi tukae nyuma, au namna wanavyocheza Al Ahly tukiwafanyia pressing tunaweza tukanufaika. Kwa hiyo game plan lazima mwalimu awe nayo. Kwa mwalimu wote wa kisasa huwezi kuingia tu hivi hivi kwa kutegemea kwamba jamani tukacheze. Game plan lazima iwepo.
Ibenge anazungumza kwamba atakuwa na wakati mgumu kucheza dhidi ya Young Africa kwa sababu imefanya mabadiliko. Walikuwa wameshamstadi vizuri Miguel Gamondi, lakini kwa sasa hawako tena na Miguel Gamondi. Hii haiwezi kawa imetumika kama mind game kwa maana kuwapa hali ya kurelax upande wa Young Africa, Sead Ramovic pamoja na jopo lake.
Unaweza ukasema ni mind game, lakini kiuhalisia ni kweli kwamba sisi tulikuwa tunategemea kwenda na Gamondi. Gamondi ambaye tunajua eneo lake la katikati ana Maxi, ana Aziz Ki, ana Pacome, nje labda anasubiri Chama, mbele ataanza na maybe na Dube au Baleke, kushoto atakuwepo na Mzize, chini sijui atakuwepo Muda, hivyo. Umeshaelewa? Lakini akija kocha mpya ujui je atakwenda na nani katika nafasi. Gamondi alikuwa anatumia labda striker mmoja. Je, huyu ataendelea striker mmoja au atakuja wawili? Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo kama kocha anaweza kujiuliza. Lakini kwa upande wa pili inaweza kuwa ni mind game, kwa sababu Ibenge anakuambia mchezaji wa Yanga anaweza kucheza timu yote barani Afrika. Je, unajiuliza ni kweli wanaweza kucheza? Jibu unaweza kuwa nalo. Hawezi wacheze.
Ambao ni lipi kwako?
Kwa mimi nafikiri sidhani kama wanaweza kucheza timu yote Afrika.
Kwa maana hiyo kuna timu ambazo hawezi kupata nafasi ya kucheza.
Hawezi kupata nafasi.
Kama ipi?
Mimi naweza. Zipo timu kubwa tu ambazo zinatangulia.
Al Hilal.
Al Hilal unazungumza au Esperance unaweza ukawazungumza, wanaweza wasipate nafasi kucheza kwa sababu tumeshaona wachezaji wengi wanatoka hapa wakiwa bora na wanaenda hizo timu ambazo sio hata kubwa hivyo na bado wanakwama. Kwa sababu kucheza pia ni namna gani ambavyo unaweza kuingia katika mfumo, kwa sababu kwenye ligi yetu pia wameshakuja wachezaji hatari sana na wakashindwa kufanya vizuri, lakini bado sioni hizo. Sometimes huwaga ni propaganda tu kwamba mchezaji wetu anaweza kucheza timu yote Afrika, lakini sio kweli.
Sawa. Bakari Nondo Mwamnyeto leo kwenye pre-match press conference amezungumza kwamba Al Hilal wasipokaa vizuri wanaweza wakapata kichapo cha goli 5. Hii kwako umeipokeaje hii kauli?
Kwanza sikuiona, sio kauli ya kimchezo kwa level ya Champions League. Ni juzi hivi, unakumbuka ni juzi tu wakati hapa Gamondi kabla hajafukuzwa, wakati wanacheza na Singida, alisema kocha wa Singida hawezi kutufananisha sisi na Pamba. Ni kauli ambazo hazimheshimu mpinzani. Ukimwambia tunaweza tukampiga mkono, sijui imekuwaje, sababu kwanza sio tabia hata za Mwamnyeto. Yaani sijui imekuwaje akaitoa hiyo kauli ya namna hilo kwenye level ya Champions League, kwenye level ya timu kama Al Hilal, kwenye level ya timu ambayo ina kocha kama Ibenge. Sidhani wanaweza Yanga wakashinda 5, wana uwezo wa kushinda, wanaweza na wenyewe hata wakafungwa hizo 5, inawezekana, lakini sio kauli ambazo mchezaji unaweza ukacheza ukazungumza kwenye press conference. Nafikiri zingebaki kwenye kauli za kwetu sisi mashabiki, kwa sababu mimi nakwambia hapa inatokea Yanga anafungwa au anasare, au mashabiki ambao inawezekana leo wamefurahia ile kauli wakaanza kulalamika kwamba Mwamnyeto kasababisha mechi yetu ikawa ngumu, Kwa kusema wanaweza kufunga tano, wale wamejipanga zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi si support kauli ile, naona amezungumza kishabiki, akuzungumza katika hali ya utulivu kama kapteni kuzungumzia mchezo tena wa Champions League.
Kupoteza michezo miwili ya mwisho dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora kwa Young Africa michezo ya ligi kuu Tanzania bara haiwezi kuathiri ama inaweza ikaathiri kiasi gani mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal Omdurman?
Kesho ni mchezo mwingine, lakini kwenye saikolojia tayari vichwa vyao vinaona kwamba hata sisi tunaweza tukafungwa. Unajua kufungwa ama kushinda ni tabia. Unaweza ukacheza sana ukajikuta umekwama, umeshinda sana, si ukifungwa unashtushwa, lakini kuna wakati pia unaweza ukafungwa ukashtuka pia.
Ni mchezaji gani ambao unampa nafasi ya kutoa performance nzuri kwa upande wa Young Africa kwa maana kufanya maamuzi kwa mchezo wa kesho?
Kwangu kwa kesho, kwanza nitaendelea kumpa Maxi Nzengeli, lakini Clement Mzize muda kwa maana eneo la katikati, na kwenye eneo la ulinzi bado sina mashaka. Bacca na Jobu naamini watakuwa na mchezo mzuri.
Sawa. Na unaiona wapi nafasi ya Young Africa kwenye hii michuano kwa maana kwenye kundi lake? Anafuzu au anaweza kaishia hatua ya makundi?
Bado mimi naiweka 50-50 kwa sababu una Al Hilal, una TP Mazembe na Yanga. Yaani hizi timu tatu ndo hasa ambazo zinapewa nafasi kubwa. Lakini una MS Alger, yani ni kama alivyosema kocha Ibenge kwamba yoyote hapa anaweza akaenda na yoyote anaweza akabaki. Ukiangalia TP Mazembe, mimi natolea mfano, wana Yanga wengi walifurahi kupangwa na TP Mazembe na walishangilia kwa sababu wakati mwaka juzi kwenye shirikisho waliofunga nje ndani. Lakini Mazembe imebadilika. Mazembe ya mwaka jana imefungwa toka nusu finali. Mazembe sasa hivi Moise Katumbi karudisha nguvu baada ya issue zake za kisiasa huko, michakato imekwama urais, amerudisha nguvu kwenye timu. Kwa hiyo Mazembe wako tofauti. Al Hilal bado wenyewe wanakuwa na standard yao siku zote, wako pale pale. USM Alger sio timu za kubeza, ni timu ambazo unaweza ukaiona imedrop msimu huu, msimu ujao. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Yanga anatakiwa akaze msuli. Na bahati mbaya, unajua timu ambazo huwa zinafanikiwa ama zinaonyesha kitu, watu wengi wanakuja na tahadhari. Kwa hiyo hiyo tahadhari inaweza ikawakosti Yanga.